Naam, waligani Feti wa Fety Media, ni time tulivu kabisa tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana, kupashana habari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. So hakikisha unakuwa na sisi sambamba kabisa kuanzia mwanzo huu hapa mpaka pale mwisho tunapokuwa tunaagana katika hii habari ambayo nimekusogezea kwa time hii hapa. Kisha umesha subscribe, turn on notification, lakini pia nikwambie tu tuko na habari moto moto huko ndani, tuko na habari za michezo, burudani, mikasa, entertainment news na vitu vingine kede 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 unaweza kupata hapa Fety Media. So cheze mbali, usikae mbali, mambo ni mengi, mambo ni moto, yatakujia hapa Fety Media. Nikwambie pia kwa mdau wangu wa masuala ya siasa, hapa ndo nyumbani kwake. Na kama ujuavyo tu katika zile harakati au pilika pilika au katika ile resi, sio nakwambia masuala ya mbio kukimbizana na masuala ya uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika mwezi Oktoba. Tarehe bado haijatangazwa actually, lakini kwa kawaida inafanyikaga mwezi huo wa 10, tarehe wata announce, lakini ikumbuke tu kabla ya uchaguzi kunakuwa na swala la pilika pilika za campaign. So tutakuwa na kisha tunakuletea kila kitu ambacho kinakuwa kina happen hapa na kule, hapa na pale, hapa na kule. Basi moja kwa moja kupitia kupenda kabisa Fety Media utakwenda kuyapata hayo yote. Kubwa kuliko siku hii ya leo, kwanza kabisa ninaanza na hii habari imesisimua watu wengi sana na kuwashtusha watu wengi sana, miongoni mwa vijana ambao wanafanya vizuri sana katika game hii ya music au muziki wa Bongo Flava kwa sasa. Huwezi kuacha kumzungumzia Marioo kwa sababu amekuwa ni miongoni mwa vijana ambao wameanza kupambana kitambo, wamejitahidi kusimama na kusimama mpaka walipofikia hapa leo. Still toka watoke mpaka sasa hivi bado wana majina yao vile vile ukilinganisha na watu ambao walikuwa wametoka nao katika game kipindi hicho, na sasa hivi wengine washapotea huko, wengine wameacha music, wengine kila mtu kachukua njia yake. Lakini kwa upande wake Marioo imekuwa ni tofauti. Mwenyezi Mungu amemsaidia kasimama katika ile top 4 au top 3, basi Marioo naye yuko katika hatihati ya kumshusha mtu fulani then akapanda yeye, which is not bad, kwa sababu tunapata wasanii wengi zaidi, basi nchi yetu inazidi kubarikiwa zaidi na kutupatia watu mbalimbali watakwenda kutuwakilisha au watakao kwenda kuwa mabalozi wema katika nchi jirani na sehemu zingine tofauti tofauti kwenye upande huo wa muziki wa Bongo Flava. Inakuja ni baada ya kuzungumza wazi kabisa katika vesi yake kwamba ukinichiti na kulipizia, yani nyimbo yake aliyokuwa ameitoa, kuna vesi ambazo zilikuwa zimeweka matatani baada ya kuitwa kikangoni katika interview kwenye media fulani na kuzungumza wazi kabisa aliyoimba yabaki kama alivyoyaimba, lakini sije katika reality, kwamba isije katika maisha yenyewe ambayo anakuwa anaishi katika ndoa yake yeye na bibie Paula Kajala. Ni baada ya yeye kuulizwa swali, je, ulioimba hayo kwamba ikitokea wewe umemcheat Paula, je, naye akulipizie kwa kucheat au la, wewe yeye akakucheat wewe na wewe utalipiza kwa kucheat? Kitu cha pekee kabisa ambacho hakutaka azunguke sana msanii huyu, akaamua ende straight away na kuzungumza kwamba, akuzungumzia kwa upande wake kwamba yeye akimcheat Paula, yeye akimcheat Paula kwamba na Paula alipizie. Akazungumzia kwa upande wa mwanamke kwamba ikitokea Paula akacheat kwa upande wake yeye, basi itakuwa ndio mwisho wa mahusiano yake au mahusiano yao wao wawili. Ikumbuke pia wawili hao kwa sasa ni baba na mama, kwamba mbarikiwa binti Amawa ni binti bado mdogo tu, hata miaka mitatu mingapi yuko bado hajafika. So kauli hiyo ya Marioo imekuja kunyanyua hisia nyingi nyingi za watu na kila mtu kucomment vile anavyokuwa anafikiria, kwa sababu hawa ni watu wenye umaarufu wao, lakini wengi zaidi wakitupia jicho kwa upande wa Paula mwenyewe, kwa sababu tumeona kuna watu wengi ambao katika mahusiano ya uchumba mpaka wanabarikiwa watoto, mwisho wa siku yanakuwa kama yakuwa kama kina Tessy Chocolate, mwisho wa siku walikuwa na mtoto lakini wapi, mwisho wa siku wakaachana. Kwa hiyo inawezekana hii kauli ambayo amezungumza Marioo inaweza kawa na uzito fulani, au inaweza kawa kwamba anamaanisha kile anachokizungumza kwamba ikitokea kama ndo bibie Paula akachepuka, basi ndio utakuwa mwisho wa mahusiano yao, bila kujali wana mtoto au hamna mtoto. Sababu pia tumeona kuna watu ambao wako katika ndoa zao wana watoto watatu wanne, lakini mwisho wa siku inaweza katokea jambo dogo tu ambalo shetani anaweza akatumia kama mwanya wa kuharibu mahusiano yao, basi unakuta ndoa inakuwa inavunjika hapo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu pendi kuviona vinatokea, hao watu vifurahi kuviona vikitokea. Tunazidi kuombea kila heri basi katika mahusiano yao hao, wazidi kusonga mbele. Na ambayo yanayoplaniwa na Ibilisi Shetani, basi ayaepukie kabisa kabisa, wakae wamlee mtoto wao vyema kabisa.
Mambo ni hayo ndugu yetu Marioo, na ikumbuke kwamba hapa juzi kati wao walikuwa wameenda kusherehekea birthday ya bibie Paula huko Dubai, lakini sio kusherehekea birthday ya Paula tu. Ikumbuke pia Paula na mama yake wameshare mwezi mmoja, yani wote ni wazaliwa mwezi wa 7. Kwa baada tu ya birthday ya Paula kupita, basi siku chache baadaye akaja kucelebrate birthday ya mama yake mkwe au mama wa Paula mwezi huo huo, na watu walikuwa wamezungumza kwa nini amkwenda na mtoto. Marioo akajitetea pale kwamba mtoto alibaki na mama yake mzazi, yeye Marioo na dada, so that's why alikuwa hawakuweza kusafiri na mtoto. Lakini vivyo pia alikuwa amejibu swali hilo kutokana na swali ambalo alikuwa ameuliza kwamba kwenye upande wa familia ya Billnass na Nandy wanatumia almost milioni 20 kusafiri na mtoto wao nchi za nje. Wao wakaulizwa, je, na nyie kuna hiyo issue ya kutumia hiyo milioni 20 kwa usafiri kwa ajili ya mtoto tu? Kwa katika kujitetea hapa na pale akazungumza inategemea, kwa sababu pia katika masuala ya ndege kuna mambo mengi, kuna mabusiness huko, watu wanakaa business, sio economy. Kwa business na economy inakuwa inatofautiana, umeona, yani kama kuna VIP na VVIP. Kwa hiyo unakuta pia hata pesa yake inakuwa ni ndefu mtu anayekaa business pamoja na economy. So ame accept jambo kama hilo, lakini kwa upande wake imekuwa kidogo kuna ugumu fulani wa kukubaliana na moja kwa moja kwamba milioni 20 inaweza kukata tu kwa matumizi ya mtoto wao, na pengine kwa sababu hatujaona wao wakisafiri sana nchi jirani na mtoto wao, that's why hawajapata kupata ile experience ambayo tunaona Nandy ako nayo. Sababu tunakumbuka Nandy ameanza kusafiri na mtoto wake au mtoto wao toka kako kadogo mpaka walipofikia hapo. Kwa hiyo maybe inawezekana ikawa na cost hiyo 20 millions of money. Jamani, watu wana spend sana hela. So ni haya ambayo nilikuwa nimekusogezea muda wangu wa Fety Media, lakini pia kubwa kuliko ambayo ilikuwa limezungumzika kwamba design kama Mama Paula amezidi kuwaganda zaidi, amezidi kumpa more jukumu, yani ile role ya kucheza tu kama baba au mke imeongezeka mpaka kuanza kumtizama zaidi mama mkwe wake, kwa sababu we are very sure kwamba hata hizo pesa ambazo zimetumika huko Dubai kwa ajili ya kucelebrate those birthdays ambao ni birthday ya mama na mtoto mtu, yani Paula na mama yake, inawezekana kabisa Marioo akawa ameingia mfukoni kwake na kutoa hizo costi zote ambazo zimetumika huko, kwa sababu wanakuambia ukipenda boga utapenda na ua lake. Kwa sababu pia kumbuka bwana, mama yetu naye Kajala yule si haba, ni mtu fulani ambaye mitandao sio kaianza jana au maarufu sio wa juzi. Kwa vitu kama hivyo pia naye ni kawaida, lakini unajua mtu ukishakuwa mtu mkubwa msanii, basi maneno haya watu wanakuwa washazoea. Umeona ukweli halisi, nani katoa pesa kwa ajili ya enjoyment huko ya hizo birthday, wao wenyewe wanajua. Katika upande wa comment, mtizamo wako ni upi? Inawezekana ni Marioo kaingia mfukoni kwake kwa ajili ya kugharamikia birthday zote na watu walikuwa wameenda kusherehekea nao huko Dubai, au la, pengine naye Kajala naye ana mtu wake ambaye anamzingatia kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba anasherehekea furaha yake. So kwenye upande wa comment, shuka hapo tuandikie lot. Bye bye.